Askofu wetu Eliasafu Matayo. Haleluya. Basi nikimaliza kushukuru, naomba nimshukuru sasa huyu Mungu, nijikabidhi mbele za Mungu wetu. Ila naomba wale fundi mitambo mnipe maiki nayo lingana na mimi jinsi nilivyo. Naona kama ni nzito nzito kidogo. Wakati nikimaliza kuomba, nyinyi mnajua maiki nayo nifaa. Mimi nimeshaiona hii hainifai. Basi funika macho pale ulipo. Baba yetu muumba mbingu na nchi, wewe uketie mahali palipoinuka, asante kwa ajili ya jioni hii. Ni jioni njema ambayo watakatifu wako Bwana tuko kwenye madhabahu hii, Mfalme Mungu wetu. E Bwana, tazama nasi tunasogea, Mfalme Mungu wetu. Asante kwa ajili ya nyakati na majira yaliyokubalika mbele zako, Mfalme Mungu wetu. Tunajiungamanisha sasa na madhabahu hii, Mfalme Mungu wetu. Tunahitaji Bwana ukaweze kuonekana. Wewe ndiwe Mungu uliyeumba. Wewe ndiwe Mungu unayepatikana wakati wowote. Sifa zako Mungu, wewe unapatikana wakati wowote. Tazama nami Bwana nakuja mbele zako. Ninahitaji Bwana ukaweze kusema na mkutano huu, ukaweze kuwahudumia Bwana. Ni jioni iliyokubalika mbele zako Baba, nahitaji mbingu zikaachilie baraka juu ya kila moja moja. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Haleluya. Sema amen. Basi niombe mtu mmoja asimame kwenye kinanda. Mtu mmoja asimame kwenye kinanda. Pale ambapo patahitajika vigeregere, yeye atakuwa ananisaidia kwenye kinanda pale. Sawa jamani. Haleluya. Mpiga kinanda nimekuruhusu. Nimempa mamlaka ili tuweze kwenda pamoja. Hicho kitasababisha uweze kuinuka ili uweze kumshangilia Yesu. Haleluya. Haleluya. Kabla sijasema ujumbe, naomba niseme ushuhuda mmoja. Yawezekana limetendeka maeneo ya hapa, ila ni mkoa huu wa Dar es Salaam. Kijana mmoja, imepita kama miaka 3, yeye bodaboda aliamka asubuhi hapa hapa kwenye mji wa Dar es Salaam. Aliamka asubuhi na mapema, anaenda kwenye bodaboda barabarani. Sasa bahati mbaya akakutana na basi kubwa la ukweli, yale makubwa. Sasa ile kupishana akawa amegonga taa nyeupe za mbele. Fred yeye anajua kwamba taa nyeupe ni za namna gani. Sasa ile basi kasimama na yeye akasimama. Mwenye basi akasema, Bwana, umesababisha umenipasulia taa. Sasa akasema, kweli Bwana, bahati mbaya, naomba ndugu yangu unisamehe. Akasema, ndugu yangu, hapa siwezi kukusamehe, na hapa tuwezi kuongea Kiswahili ambacho kinaweza kikanyoka, ila mimi nakupa namba ya simu, ukienda nyumbani utanipigia, utanitafuta, uje nyumbani. Ugomvi wa hapa, mgogoro wa hapa, mrumbano wa hapa Hauwezi ukamalizika hapa, ni barabarani. Akasema, ndugu yangu, tumalize hapa, kama ni taa niambie pesa niende kununua au nikupe ukanunue. Akasema, nimeshakuambia hatuwezi kumalizana hapa, nimekupa namba ya simu, kama utataka uje na uje peke yako, usibebe mtu. Kama utakuja, kama hautakuja sawa. Yule bodaboda akaenda, lakini moyo hana amani, moyoni hana amani, maneno hayo ni makali. Sasa ikabidi akaenda. Alivyoenda nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akamwambia bodaboda mwenzake, akasema, ndugu yangu, nimesababisha majanga. Sijui Kiswahili kiko sawa. Nimesababisha majanga, sasa naomba unisindikize ili niende tukaongee na ndugu yangu, nimesababisha ajali kule, nimepasua taa, kwa hiyo naomba unisaidie. Kupanda ile bodaboda tu, yule mmiliki wa ile basi akampigia, nilikwambia uje peke yako, mnakuja wawili, nilikwambia uje peke yako, lakini hakuna shida, njoo. Wakati natoa ushuhuda, sogea ili usikie. Wewe ambaye uko mbali, sogea usikie. Wakapanda wakaondoka, wakaenda, wakifika sehemu wanampigia na waelekeza na waelekeza wanaelekeza, wakafika kwenye nyumba, geti kubwa. Akamwambia, mmefika, lakini huyo bodaboda mwenzako atabaki nje, wewe utakuja ndani uje ili tuweze kupatana. Akaenda, huyu akafungiwa nje ya geti, akaingia, akaenda, akamzungusha zungusha, akamzungusha zungusha, akampeleka mahali basi lake lilipo. Akamwambia, ndugu yangu, basi uliyoiharibu ni hii hapa, zinga la joka, lina jicho moja, lingine linavuja damu, linavuja damu. Akamwambia, ndiyo maana nilikuambia barabarani tusingepatana, angalia ulichokifanya. Gari yangu, usafiri wangu ndio huu, una jicho moja, nataka jicho lingine yawe mawili niingie barabarani. Anatetemeka kuangalia zinga la joka, kumbe lilikuwa sio basi, ila barabarani inaonekana basi, lakini nyumbani ni joka. Akamwambia, sasa ndugu yangu, nifanyeje? Mimi nataka taa yangu, jicho la gari yangu, nataka jicho la gari yangu, nitalitoa wapi? Utalitoa wapi? Nataka la kwako niingize pale. Kama utaki rudi. Sasa akafikiria, mdude, nitafika, nitafika. Haleluya. Tutamalizia baadaye. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jonas Wembe Ntalima. Nimetokea Ulanga, mkoa wa Morogoro, kijiji cha Namuhanga, kata ya Iragua. Na mke wa nguvu na watoto wanne wa nguvu. Kanisa linawasalimia sana. Sasa kwa muda huu tutamalizia ushuhuda. Kwa muda huu naomba twende kwenye ujumbe. Fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari ule wa 17. Tutaanzia pale.
Matendo ya Mitume sura ile ya pili na mstari ule wa 17. Biblia inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Sema kumwagiwa Roho Mtakatifu. Kumwagiwa Roho Mtakatifu. Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema Petro, wakati Wayahudi wanalindima wanasema kwamba imekuwaje, Petro alikuwa anawaweka sawa, anasema kwamba itakuwa imeshatabiriwa kwamba lazima Roho wa Bwana atashuka kwa ajili ya wanadamu ili waweze kumwagiwa, ili waweze kupokea, ili waweze kupokea wakina dada, vijana, Gen Z, ili waweze kupokea, waache utatara. Kwamba wakina dada wanaotembea uchi, wanaojiuza bila kupokea Roho wa Bwana, hawawekiwi ile haiwezi kakata. Kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani, injini yao imechemka, injini yao imechemka, pepo amewachemsha, wanahitaji wamwagiwe Roho wa Bwana ili waweze kukaa sawa, ili wachawi waache kuserebuka kwenye mabati ya watu wakiwawangia watu. Wanahitaji wakutane na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana wao wanaserebuka kwenye bati wakiwa uchi. Bati sijui haziwakati, usiniulize. Lakini ninawaambia kwamba jioni ya leo hiyo siyo kazi. Watahukumiwa wasipomwamini Yesu. Njoo kwa Yesu ili Yesu aweze kukubadilisha maisha yako. Yeye aliyekufa, yeye aliyekufa akafufuka na sasa yu hai. Haleluya, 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 haleluya. Wakina dada wanahitaji wampokee Yesu, wanahitaji wampokee Yesu ili wamwagiwe Roho Mtakatifu, ile kiu iweze kumalizika, ile kiu inayowaendesha, ile kiu inayowaendesha. Wengine wana ADC. Maana ukisema kwa msemo wa kisasa wamechakachua, zamani ukisema ADC ndio watu walikuwa wanaogopa. Sijui ni Kiswahili mnaelewa? Eh? Nikasema labda nimeenda labda nimesema Kiruga. Eh? Kiko sawa? Eh. Nilikuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa nikimwambia habari za Yesu, alikuwa ananiimbia wimbo mmoja. Anasema hivi, vunja mifupa kingali una meno. Ninamwambia ndugu yangu, hii mifupa siku nyingine utaotea joto la jiwe.
Umependa mifupa, lakini siku moja utakuja kunikumbuka, utaotea joto la jiwe, utaotea joto la jiwe. Siku moja imepita miaka, ndugu yangu kuja kumwangalia ameshabadilisha na sauti, halafu ananiambia nataka maparachichi ya Mbeya. Maparachichi ya Mbeya mimi nitayatoa wapi? Kuwauliza wale wahudumu why, wakaniambia kama unavyosikia, asubuhi tumemletea nyama ya kuku, kufika mbele zake tu ameanza kucheua, akasema ameshiba. Rafiki, nilikwambia ipo siku moja utaotea joto la jiwe. Ameshakonda kichwa hicho hapa, kilala panaonekana kichwa. Hey! Kulikoni? Kuna nini hapa? Wakasema yale magonjwa ya kisasa ADC. Hey! Nilikuambia ukasema unavunja mifupa kingari una meno. Sasa ni mshahara, mshahara wa dhambi ni mauti. Utavuna ulichokipanda. Leo tunawaambia wachawi waache kuwanga, waache kuwanga, waje kwa Yesu. Leo tunawaambia madada poa, njoni kwa Yesu. Leo tunawaambia vijana ambao wanatembea uchi, vijana ambao wanavaa masuruali, masuruali yameshaisha, wazungu wameshavaa, yameisha, wanatembea, oh, mifundo ya miguu iko wazi, wao wanasema wametokelezea. Wao wanasema akili ziko sawa sawa. Hawa ni Gen Z. Gen Z sifa yake, sifa ya Gen Z. Gen Z hawa watafiti hawa wametafiti kwamba Gen Z wametokea kuanzia mwaka wa 2000 kuja huku, na tabia yao wao hawajui, wanajua kwamba wao hawaelewi hata bunduki ikipigwa hapa mmoja akianguka chini hawajui, eti wanaenda tu. Gen Z. Ninawaambia Gen Z wa Boko Mnadani, ninawaambia Gen Z wa mahali hapa mnaonisikia, yawezekana wakina Gen Z wengine ni wazee. Ninawaambia mafataki, ninawaambia wakina baba wanaoenda kwenye michepuko, wanaacha wake zao kwenye vitanda, wanaenda kwenye michepuko. Siku moja utaotea joto la jiwe. Njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji. Njoo kwa Yesu. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo. Ninakuambia Yesu yuko mahali hapa. Piga kinanda wewe. Haleluya! Barikiwe na Bwana. Haleluya! Praise the Lord. Kumekucha. Unajua, niliposimama hapa nilianza kuangalia maandishi hayo. Nitaka nianze kuyavuruga haya maandishi. Nianze kuyasoma hayo maandishi. Haleluya! Njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu. Yesu yuko mahali hapa.
Jioni ya leo Yesu anakupenda mama, Yesu anakupenda dada. Acha uchangu doa, acha kuanga. Siku moja bahati zitakuchana. Na we unaopita hapa kama ni ndege wa kawaida nenda. Kama ni ndege wa kawaida mtaenda, mtapita. Lakini kama ni wale wengine wa wanga, kwa jina la Yesu sipite. Kama ni ndege wa kawaida piteni. Haleluya, haleluya. Ninakuambia yuko Yesu, yuko Yesu ambaye alikufa akafufuka, sasa yu hai. Biblia imesema kwamba mtamwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kumwagiwa kabisa, kifurike kabisa, mtu asionekane, maana watamwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu ili ile kiu. Mama mmoja kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 10, Biblia inasema Yesu akamwambia mama, mama, ungejua ungeniomba mimi nikupe maji yaliyo hai ili kiu ikate, ile hiyo kiu ikate, kiu ya kupenda wanaume ili iweze kukata. Unahitaji muombe Yesu, unahitaji mpokee Yesu. Ukimpokea Yesu, hiyo kiu itakata. Hiyo kiu ya kuwa na wanawake watano watano, mafungo mafungo itakata, maana unaendeshwa, maana unatabika. Jioni ya leo nakutangazia, njoo kwa Yesu. Yesu yuko mahali hapa, ili kiu ikate, ili kiu ikate, ili kiu ikate. Umpokee Yesu, yeye aliyetembea juu ya maji, akatembea juu ya maji, yeye aliyeshinda, yeye aliyeiambia bahari nyamaza kimya, na upepo koma, upepo ukasikia, upepo ukatii, upepo ukasikia, upepo ukatii. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda. Acha kuwanga, acha kuroga, acha kukana misukule. Unakana misukule ndani, unakana misukule ndani. Njoo kwa Yesu. Fundi mitambo, angalia hizo hazina kazi. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Yule kijana akalia, ameona joka kubwa, joka kubwa halafu linatoa maji maji kwenye jicho lile. Yule naye mwenye basi amemwambia, mimi na shida na jicho ya gari yangu ili iweze kuingia barabarani. Sasa mimi jicho nitalitoa wapi? Anasema nitatoa wapi? Akasema naomba la kwako, toa la kwako niweke kwenye usafiri ili mimi safari ziende. Shida ya kutoa kumpokea Yesu. Leo unatuona kama tumekosa kazi, tumetoka mbali, tumesafiri kwa mguu, tumesafiri giza. Safari ilikuwa ya mgongano, ya mgogoro, lakini tumefika. Njoo kwa Yesu, siku moja utatutafuta, utatuona. Bodaboda wako huku ukienda wamerundikana huku, hawataki kuja huku, wakati mwenzao wametolewa jicho na hawana habari. Akasema sasa nichukue jicho, akamkingia yule mwenye basi, akafanya ili mkono hivi hivi, akapeleka, akatoa zima zima, akapiga kelele, akanyofoa zima zima, halafu akashikilia hivi, midamu inamwagika, anapiga kelele, akamwambia kwamba nenda, yani biashara imeisha, nilichokitaka ni jicho, gari yangu iweze kusimama barabarani na kufanya kazi, wewe nenda. Akaenda, mwenzake anapiga kelele, mwenzake akamsikia, akasema ndugu yangu ni nini? Akasema nyamaza, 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 twende, twende, endesha, twende. Ameshikilia midamu inamwagika.
Yeye kapeleka lile jicho kwenye gari yake. Na ninakuambia wewe ambaye umetolewa jicho, yawezekana utakuwa kwenye mitandao, kwenye YouTube utasikia njoo kwa Yesu, Yesu atakupa jicho lako. Njoo kwa Yesu, wewe ambaye umetolewa jicho, njoo kwa Yesu. Yesu yupo, Yesu yuko mahali hapa. Njoo kwa Yesu, usikate tamaa. Hiyo ni shida ya kumpokea Yesu. Afadhali ungeendesha njimu njimu na nini na Yesu, na Yesu wako, na Yesu wako, na Yesu wako. Hiyo ni shida ya kutokumwamini Yesu. Katika safari yangu wakati nakuja huku sijawahi pata kuona. Nimepanda basi kubwa la kisasa na choo humomo. Halafu wale watu wakifika sehemu, kabla tujaanza safari, dereva kazima akatoa na mikirachi yake, akatoa huko. Gari iko kimya. Akasema jamani, kila mmoja aombe kwa Mungu wake tufike salama. Nilifyatuka. Nikasema sasa hii ni fursa. Yaani baada ya kusikia kwa kila mmoja aombe, mimi nimeyafyatua. Utafikiri nilikuwa nimesubiria kwamba hapa wanasema tuombe. Wengine wanaoomba sijui nini na nini nini na nini nini na nini mpaka wainame. Mimi naomba, wakabaki wananishangaa. Nikasema fursa tunazitafuta ndio hizi, hatuzipati. Wewe unaambiwa omba ili tufike salama, unafikiri utafanyaje? Haleluya, watu wa Mungu, jioni ya leo pale ulipo, pale ulipo njoo kwa Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, njoo kwa Yesu. Yesu anakuhitaji, Yesu anakupenda. Yule mama akamwambia Yesu, akamwambia Yesu kwamba kisima hiki ni kirefu. Je, una cha kutekea? Je, una cha kutekea? Yesu akamwambia, mama, ungejua, mama, ungejua, ungeniomba mimi nikupe maji yaliyo hai, nikupe Roho Mtakatifu ili uweze kukata kiu. Maana kiu inamuendesha, anamuona Yesu kama amejipatia. Siku hiyo anasema kwamba sasa leo nimejipatia. Kijana handsome, lakini kumbe amechemka. Yesu anamwambia ungeniomba mimi, njoo mama yangu, njoo kwa Yesu ili Yesu aweze kukubadilisha maisha yako. Maisha unayoishi nayo hayako salama, hayako salama, na mume wako uliye naye sio salama, na mchumba wako uliye naye sio salama. Yupo Yesu. Yesu atakufanya uwe salama. Yesu atakufanya uwe salama. Yesu atakufanya uwe salama. Yeye ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake yeye Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Njoo kwa Yesu ili aweze kukuhudumia. Oh, tabia zako, njoo na uchawi wako, vitunguli vyote kama unawekea kwenye mapipa, beba, njoo, tutachoma hapa. Hata kama unaogopa kuchoma, oh, tuko mahali hapa tutachoma. Vibiriti vipo, vikiisha tunaenda kuchukua dukani, vipo, njoo. Oh, watu wa Boko Mnadani, njoo kwa Yesu. Boko Magengeni, njoo kwa Yesu. Oh, Boko Bunju, njoo kwa Yesu. Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo, ana shida na wewe, ana shida na wewe, anataka kuhudumia. Yupo mtu mmoja ambaye Yesu anamuhitaji ili aweze kumhudumia. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Yesu anakupenda, Yesu anataka kuhudumia, akubadilishe maisha, akubadilishe maisha. Tazama, usipokuja, ipo siku moja utaotea joto la jiwe, utakuwa kama yule kijana vunja mifupa kingali una meno. Utakuwa kama yule kijana bodaboda ambaye ameamuliwa kuonyofolewa jicho lake, lakini ninamwambia popote alipo, popote alipo, yawezekana ananisikia, yawezekana nisikia, aje kwa Yesu. Yesu yuko mahali hapa, neema bado ipo, neema bado ipo, asikate tamaa, asijiue, neema bado ipo. Haleluya,
Amen.
Sogea njoo hapa. Sogea njoo hapa. Yesu anamaliza kiu. Yesu anakata kiu. Yesu anakupa Roho Mtakatifu ili aweze kuzima mitandao yote ambayo inakuendesha. Usiku haulali, usiku haulali. Oh, wawanga wanakuangia, wawanga wanakuangia. Una mali lakini unalala chini, una mali lakini una misukule, una mali lakini umefuga joka. Njoo kwa Yesu ili aweze kukuhudumia mama yangu. Oh, njoo kwa Yesu ili aweze kukuhudumia. Atakumwagia Roho Mtakatifu, atakumwagia Roho Mtakatifu. Israeli walitembea na Roho Mtakatifu, walitembea na wingu mchana, walitembea na nguzo ya moto usiku, ili waweze kuwa salama. Usalama haupo bila kumpokea Roho Mtakatifu, bila kumwamini Yesu. Usalama haupo, usalama haupo. Hata ukienda kwa tawile, hata ukienda kwa tawile, hata ukienda si kwa nane, hata ukienda, hata kama kuna kamchawi kameaminika kwenye mji huu, oh, kameaminika, watu wanakaamini, oh, kwa mambo ya kuwangawanga. Leo ninakaambia kaje kwa Yesu, kampokee Yesu. Asipompokea Yesu, biashara imekwisha. Uchawi wake umekuwa ni maji, umekuwa ni maji. Shika moto. Sogea mahali hapa, sogea wale walioko huko, sogea, sogea. Yupo mtu mmoja anayehitaji kumpokea Yesu
Mungu, ninakuja kwako,
ili atoke kwenye mateso aliyonayo. Sogea, sogea, sogea.
fanye kama upendavyo.
Wale wote walioko kule, njoo, njoo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Ibrahimu alikufa hakufufuka. Musa alikufa hakufufuka. Muhammad alikufa hakufufuka. Yesu alifufuka.
unifanye kama
Yesu alifufuka. Mwanaume wa wanaume alifufuka. Sasa yu hai, sasa yu hai, sasa yu hai.
upendavyo. Bwana Mungu,
Anahitaji ili aweze kukutengeneza, anahitaji aweze kukubadilisha, anahitaji aweze kubadilisha maisha yako.
ninakuja kwako,
Njoo kwa Yesu mama yangu, ili aweze kubadilisha maisha yako.
nifanye kama upendavyo.
Wale wote walioko kule
Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, fanye Bwana, unifanye kama upendavyo.
naongea Kiswahili, sogea, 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 njoo hapa. Njoo, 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 njoo.
Bwana, nifinyange, nifinyange,
Njoo kwa Yesu. Wewe ulioko kule, njoo, sogea. Sogeeni hapa.
nifinyange, unifanye kama Yesu, nifinyange, nifinyange, Bwana, nifinyange, nifanye kama, unifanye kama upendavyo. Yesu, nifinyange, nifinyange, nitengeneze Bwana, nifinyange, oh, Bwana, unifanye kama upendavyo.
Sogea, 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 sogeeni, njoo, njoo. Sogea hapa, sogea hapa.
Wakinitazama kuone wewe, nifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe. Yesu, nifinyange, Bwana, nifinya, Bwana, nifanye kama wewe, nifanye kama wewe. Bwana, nifinyange, nifinyange Bwana, wakinitazama, wakinitazama kuone Bwana, nifinyange, Bwana, nifinyange, nifinyange,
Yes, yes.
Fanye kama wewe.
Njoo kwa Yesu. Yesu anakuita. Usipange kukaa huko uliko. Sogea katika uwanja wa mkutano.
Nifanye kama wewe, nifanye kama wewe,
Sogea katika uwanja wa mkutano. Jesus.
Nifinyange, wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe. Nifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, fanye kama wewe,
Tuzungumzie watu Wakati tunaendelea kutaka kuomba kwa ajili ya watu wa mkutano huu. Jesus.
Bwana nifinyange, nifinyange,
Yesu anakupenda.
wakinitazama, yeah.
Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa.
Wakuone ndani yangu, Yesu nifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe, nifinyange, nifinyange Bwana, break down, nifinyange.
Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye nguvu yuko mahali hapa sasa. Tulikuambia toka tulipoanza kwamba ni siku 4 za mkutano, mkutano wa nguvu, mkutano wenye.
Mwenye mtoto aje achukue mtoto.